Ni Jumapili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Jumapili ya siku kuu, siku tukufu kwa ulimwengu wa soka hasa hapa nchini Tanzania. Wenye rangi nyekundu na nyeupe nikizungumza hivi namaanisha Simba Sports Club ni siku kubwa kwao, kwa maana wanahitaji kufuzu katika robo finali ya hatua katika kombe la shirikisho. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tuzungumze na Gharib Mzinga, mtangazaji wa michuano hii, lakini pia ni mchambuzi ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huo. Mambo yakoje siku hiyo? Gharib, habari?
Safi, alhamdulillah, niko vizuri.
Wema. US Gendarmerie, Union Sportive Gendarmerie National. Hawa ni wapinzani wa Simba ambao waliwahi kudraw, lakini wanakuja kucheza na Simba ambaye anahitaji ushindi kweli kweli kuliko kitu chochote kama ambavyo US Gendarmerie anahitaji. Unazungumziaje mchezo huu?
Kimsingi utakuwa mchezo mzuri kwa sababu ya demand na nature ya kundi lilivyo. Unatarajia kuona ushindani mkubwa kwa sababu Simba anahitaji matokeo ya ushindi ili ajihakikishie kwenda hatua ya robo finali. Lakini Gendarmerie kadhalika naye anahitaji ushindi ili ajihakikishie kwenda hatua ya robo finali. Sasa ingawaje ushindi wa Gendarmerie pia unazingatia na matokeo ya RS Berkane na ASEC Mimosas yatakuwa vipi. Kwa hiyo yeye kidogo na mazingira magumu kwa maana Gendarmerie. Lakini kwanza ni kushinda kabla kuangalia mechi ya mwenzako, wewe shinda kwanza mechi yako. Kwa hiyo Gendarmerie pamoja na Simba wanaingia katika mchezo ambao una demand zinazofanana. Kila mmoja anahitaji alama tatu kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya robo finali. Kwa hiyo huwezi kuwa mchezo rahisi.
Simba Sports Club wana kauli mbiu yao, wanasema hii ni mechi ya kufa na kupona. Wanahitaji ushindi wa aina yoyote ule. Yaani nimezungumza na mashabiki wa Simba, nimezungumza pamoja na ofisa habari na mawasiliano Simba, sema wanahitaji ushindi wa aina yoyote ule. Unadhani kwa kupitia ama kurejea michezo ya Simba ya nyuma inawezekana Simba kutoboa kwenye hatua hii?
Ya, inawezekana lakini inaweza siwezekane pia. Wakati Simba wanapanga mipango yao kwamba operation ya kufika robo finali, na Gendarmerie pia nao wamepanga mipango hiyo hiyo, wanataka kufika robo finali. Wala hawaji huku kuja kukamilisha ratiba. Wanakuja kutafuta ushindi kwa sababu wameshaona kuna access ya wao kuweza kupita. Umezungumzia ukirifaa michezo ya nyuma, inaweza kachagiza kwa namna moja au nyingine kuonesha picha ya Simba kwenda hatua ya robo finali. Inawezekana, lakini inaweza siwezekane pia, kwa sababu Simba hapa hapa Benjamin Mkapa ameshakata tiketi mara kadhaa ya kwenda group stage, ameshakata tiketi ya kwenda hatua inayofuata kwa maana robo finali. Lakini Simba hapa hapa uwanja Benjamin Mkapa ameshashindwa kwenda group stage, ameshashindwa kwenda hatua inayofuata kwa maana ya
Ilikuwa nusu finali dhidi ya TP Mazembe hapa.
of course ilikuwa robo finali kwenda nusu finali dhidi ya TP Mazembe, walitoka sare. Mchezo wa pili ukaenda Lubumbashi, ukaenda kupoteza kule. Lakini pia kwenda hatua ya makundi dhidi ya UD Songo walishindwa kwenda makundi, na akashindwa kwenda makundi msimu huu dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye Champions League. Kwa hiyo uwanja huu huu tayari umeshawaneemesha Simba katika mipango yao kwenda hatua zinazofuata, lakini uwanja huu pia umeshawahi kuwa sio rafiki kwa Simba kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa kuzingatia michezo ya nyuma, jibu ndio, inawezekana Simba wakaenda hatua ya robo finali, lakini inawezekana isiwezekane Simba kwenda hatua ya robo finali. Ingawaje hii scenario hatujaiona kwa miaka hivi karibuni, kwa maana mara nyingi waliposhiriki, of course mara mbili zote walizofika hatua ya group stage wali progress kwenda hatua ya robo finali, wanaishia hapo katika robo finali. Kwa hiyo raundi hii kama wata progress tena itakuwa nazidi ku maintain rekodi yao kwa miaka hivi karibuni ya kuvuka group stage. Yani group stage inakuwa so big deal kwa Simba kwenda hatua inayofuata. Na kwa maandalizi na muono wa picha ya haraka, unaona Simba wanaingia kama favorite, wana asilimia zaidi ya 50 kwenda hatua ya robo finali. Ingawaje huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu ni dakika 90. Nani anamwini mwenzake siku hiyo, inawezekana kana advantage. Kwa hiyo inawezekana Gendarmerie wakaja kusurprise watu wengi hapa, kama ambavyo walisha kusurprise timu nyingine dhaifu tu huko nyuma, kwa sababu Simba anacheza na UD Songo. UD Songo ni timu dhaifu kwa Simba, kama ilivyotokea pia Simba na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ni timu dhaifu dhidi ya Simba, lakini wote walimbeat Simba, amini walimuondoa Simba asiende katika hatua zinazofuata.
Victor Adebayo miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli kuja kufanya mazuri, ambao hata Simba Sports Club kupitia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Try Again alisema kwamba huyu Tunaangalia namna ya kumchukua, ina maana wamekiri pia ni mchezaji mzuri. Gharib, unategemea kuona nini kutoka kwa Adebayor?
Victorien Adebayor, labda Alwatan, sijui ilikuwa na wewe, sijui ni Oscar, nilikuwa na Oscar.
Oscar.
Nakumbuka ilikuwa tulifanya interview kama siku 3 kuelekea katika mechi. Nilimwambia, nilimuintroduce kwake. Sisemi kwa Watanzania kwamba mimi nimemuintroduce Adebayor, hapana. Ila nimeintroduce kwa Oscar. Nilimwambia kuna Victorien Adebayor kwenye kikosi cha Gendarmerie. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, na kadhalika na kadhalika. Baada ya mechi akakubali kile ambacho nilimwambia, kweli huyu mchezaji ni mkubwa. Na nilizungumza vitu vingi sana ambavyo sitaki kuvirudia hapo, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza tayari kila mtu ameshamjua Victorien Adebayor ni mchezaji wa namna gani. Na mtaa ambao mimi nakaa kule Tabata, kuna rafiki yangu mmoja ni mpenzi sana wa Simba. Alikuwa ananiuliza mazingira ya hii mechi unaionaje? Nilimwambia, yani wakati Simba anaenda kucheza kule, siku moja kabla ya mechi, nilimwambia mechi ni ngumu kwa sababu Gendarmerie wako nyumbani. Lakini kuna mchezaji anaitwa Victorien Adebayor. Huyu mchezaji mechi ikiisha huenda mkachukua namba za simu mkamtafuta mkamsumbua nyinyi Simba. Umeelewa eh? Baada ya ile tukio kutokea, mimi nilikuwa nishasahau. Tukio kutokea, siku napita akanikumbusha, wewe uliniambia Victorien tutachukua namba yake. Na ndio ninachokiona sasa hivi. Tumechukua namba na of course tumemconsult na inaonekana kama kuna progress nzuri ambayo inaendelea kwa maana ya kuweza kumsajili. Sikushangaa mimi kutokana na mfahamu Victorien Adebayor. Hiki ambacho anakifanya hapa najua ana uwezo mkubwa sana. Of course ndio kinara wa upachikaji mabao sasa hivi kwenye Confederation. Lakini mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kwenye maeneo mbalimbali yaliyozunguka. Sehemu ambayo at least ilionekana kama amefeli ilikuwa ni Europe. Lakini kwa mpira wa Afrika na Misri kidogo ilimsumbua. Lakini hizi Sub-Saharan ameshaini, amefanya vizuri sana. GPL Ghana kafanya vizuri, ligi ya pale pia anafanya vizuri, national team top scorer of all time wa national team. Na juzi tu hapa amefunga bao pia. Kwa hiyo ni mchezaji wa kumchunga sana, na wao Simba hakuna cha kuwaambia sasa hivi. Wakati ule nilikuwa naongea kwa sababu ilikuwa hajawahi kucheza. Sasa hivi hamna cha kuwaambia Simba juu ya Victorien. Wanamjua vizuri, tena wanamjua kwa consult kabisa. Kwa maana kwamba walionyesha interest, sababu Salim Abdallah try again alishasema kwamba wana interest naye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wanajua huyu ni mchezaji hatari, na upande ambao anacheza fullback huko ajiandae. Kwa hiyo watafanya specific marking juu ya Victorien Adebayor.
Simba Sports Club wamekiri Pape Ousmane Sakho ameumia mazoezini. Habari kuhusu Sakho zipo katika Simba app huko, lakini hii tu ya kuumia kwanza, ameanza kuumia mazoezini. Endapo akakosekana Sakho siku ya Jumapili, Simba hii bila Sakho yawezekana ikafuzu robo finali.
Actually kwanza ni pigo kukosekana kwa Sakho, sababu ni mchezaji ambaye anaonekana yuko bora kwa maana ya kiuchezaji, lakini pia yuko bora kwa maana ya namba. Mechi ambazo amecheza hapa zote za msimu kwenye Confederation amescore kwenye group stage. Alifunga dhidi ya ASEC goli zuri ambalo lilikuwa goli bora la CAF pia la kadhalika, na mchezo uliofuata pia dhidi ya RS Berkane alifunga bao ambalo lilikuwa bora kwa maana bao la CAF. Unapokosa mchezaji wa namna hii ambaye anakugarantii magoli katika mechi kubwa kama hivi, ni hilo ni pigo kwanza unakubali. Alafu kisha kubali pigo ndo unaanza kuangalia sasa mipango ya kutengeneza Simba bila Pape Ousmane Sakho. Kimsingi bado Simba ni imara, ina wachezaji wengi wazuri. Inawezekana usipate quality ya Sakho, lakini hawajatofautiana daraja hilo kusema kwamba Sakho no Sakho no winning. Hapana. Bado na wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo. Anakosekana Sakho, naamini Bernard Morrison ana uwezo mkubwa sana kuvaa hivyo viatu. Na Morrison tumemuona mara kadha Simba inapocheza Benjamin Mkapa, Bernard Morrison anakuwa mwiba tofauti kabisa. Rejea performance ambayo aliionyesha katika mchezo dhidi ya Red Arrows, ilikuwa exceptional. Ile performance sijaiona. Umeelewa? Ndiye Bernard Morrison ambaye kipindi hiki Sakho hayupo, yeye anaweza kabaka hapo iko kitu akaenda kufanya vizuri. Lakini pia kuna Peter Banda ambaye tunaona sasa hivi ameanza kuimarika zaidi. Na yeye anaonekana pia anafanya kitu. Sakho of course alikuwa na injuries tangu anaanza kujiunga na Simba huko nyuma, alikuwa injuries zinamsumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukosekana kwake inawezekana mwalimu tayari ana kitu anachokifikiria. Mimi nimezungumza tu Bernard Morrison, inawezekana Morrison asianze, ila bado akatengeneza mipango yake kwamba nani anaweza kuliziba labda ili gap au nani anaweza kucheza kwenye ufanisi kwenye ili eneo na wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini Still qualities wanazo ambazo zinaweza zikaamua matokeo pia katika mchezo huo.
Tukiwa tunamalizia hapa, huenda ukatangaza mechi hiyo siku hiyo, insha Allah Mungu akijalia kheri na uzima. Umejiandaje? Au ndo unajiandaa?
Kimsingi mimi nina tabia moja kwenye maandalizi, mara nyingi huwaga na hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Mara nyingi nanusa mechi fixture, nikishaona kwamba kwa mfano sasa hivi kulikuwa kuna zile mechi za nini za FIFA World Cup qualifier za Afrika, unanusa kwamba aha, kuna hizi mechi zinakuja, hizi mechi tano mimi naweza nikapewa moja hapa. Kwa hiyo unajiandaa, ikiwezekana hata mwezi mmoja kabla unaanza kufuatilia. Hata hizi mechi za shirikisho sikujua mimi kama ofisi ingeniamini kunipa hizi mechi, lakini nilikuwa nimeshajiandaa almost one month, najiandaa, nafuatilia, yaani unaenda na ile na timu kwamba leo amecheza mechi ya kirafiki, nini kimetokea, nani kacheza, hiki kimetokea nini, hiki kimetokea nini, kwa ajili ya kazi zangu za utangazaji. Kwa hiyo unanusa, inapotokea umepewa napita nayo, sijapewa natulia. Sometimes naweza nikamsaidia mwenzangu, let's say na vitu fulani ambavyo nimejiandaa sana. Inapotokea mechi anafanya yeye, naweza kumwambia kuna hiki na hiki na hiki, unamsaidia mwenzako, unamuongezea vitu. Kuna hiki na hiki, pita nacho, mtu anapita nacho, sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano. Mechi hii pia nimeshajiandaa nayo, umeelewa? Nimeshajiandaa, yani kimsingi maandalizi nimemaliza, sawa, kwa sababu iko karibu. After all tayari nilishafanya maandalizi makubwa, kwa sababu hakuna utofauti wa mechi ile na hii. Kitakachobadilika kwenye mechi ile na hii ni namba za wachezaji ambao zimekuja hapa, lakini facts almost ni zile zile. Namba za wachezaji kwa maana michezo yao waliocheza, sababu walikutana nyuma sana. Michezo ambayo wamecheza nani kimeongezeka nini labda, na kinachobadilika pia ni eneo. Ile ilikuwa General Seyni Kountché, hii inakuwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili ambavyo vinabadilika sana, lakini the rest bado ni yale yale. Wilfred Beuli aliyefunga kule bao ni yule yule, sawa. Victorien Adebayor ni yule yule, and the rest players ni wale wale. Watafanya tu mabadiliko kidogo, labda kama wataamua kufanya. Simba wachezaji ni wale wale, hakuna kitu ambacho kitabadilika, lakini lazima uwe mbunifu pia. Utakiwi kila siku unatuambia Abdulaziz amecheza Dodoma Sekondari, Abdulaziz kila siku kila siku, no. Inabidi unabadilika. Leo nakuja na hiki, kesho nakuja na hiki, kesho usiboe watu of course. Kwa hiyo nimeshajiandaa na hii mechi, ikitokea nimepewa nitaenda kuifanya, nisipopewa yeyote ambaye atafanya naweza nikamsaidia, nikamwambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Shukran sana.
Gharib Mzinga nimezungumza naye hapa kuhusiana na mchezo huo. Bila shaka kile ambacho amekiongea na wewe kimekaa hapa akilini, nami kama ambavyo mimi kimekaa akilini. Mwenzangu ni King Mweta, hii ni Mpenja TV inadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Menere Sportswear, wauzaji bora vifaa vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, wanapatikana Big Bon Shell pale Kariakoo, lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Tax and Equipment Limited, bila kusahau Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Mpaka wakati mwingine, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.